Tuko hapa na spika wa bunge la wananchi Migori na kuna jambo alikuwa anataka kuambia wananchi. Ni aje mtu wangu?
Ah, salama sana.
Uko sambamba?
Niko sawa.
Uko vizuri? Uko na ujumbe gani kwa hii maandamano ya leo kabisa? Ukiangalia unaona ikoaje?
Okay, kwanza mimi naitwa Ken Ongaga, spika bunge la wananchi wa Migori. Ningependa kushukuru maaskari wa Migori wote, bwana County Commissioner, County Commander kwa ulinzi ambaye tumeona. In fact they have exercised the democratic right of wananchi. Tumekuwa na maandamano ambayo imekuwa peaceful, hakuna vurugu yoyote ambayo imetokea. Maaskari wametulinda vizuri, hawajarusha tear gas. Sisi pia tuliamua hatuchomi barabara, lakini barabara tunafunga na tumefunga vizuri mpaka business ikakaa bila kufanywa, na hiyo ni ndio shukrani zetu.
Na hii maandamano ya leo ukilinganisha na maandamano zile zilipita, unaona kuna difference?
Yeah, there is a very very big difference because the other one ni kama the police were misused. They did not give us an opportunity ya kufanya maandamano because walikuwa wanarusha tear gas, walikuwa wametumwa kwa vita. At least today they have been advised very well and we see that it's peaceful and we have exercised our democratic right.
Na ujumbe gani uko nayo kwa watu wa Azimio na wale ambao wana support demonstration?
Okay, kwanza niko na ujumbe kwa wana askari Bwana Koome. Bwana Koome, hakuna kutisha wananchi ati unaweza weka watu gereza. Sisi kama wananchi wa Migori tulitoka jitoka kwa wingi because we wanted to get into that prison for life, na umetufail because you are supposed to arrest us. So hakuna hii maneno ya kutisha wananchi. Kwanza tumerealize hauna tear gas ya kutosha. You need to purchase more tear gas. Hiyo pesa ya tear gas pia tutakuquestion mahali imeenda. Hiyo tear gas yenye mlikuwa mnatumia ime expire na hata leo askari wako hawakuwa na tear gas. Hiyo tumeona. Kwa watu wa Azimio, hii maandamano lazima iwekwe tena iendelee, maana tumeona uchumi imeharibika, biashara iendelei, na hii biashara sasa government hawapati revenue, na hiyo hawatapata pesa ya kulipa hata wafanyakazi. Sasa itabidi wafanyakazi na mapolisi pia watu join. So we want this thing to go on and on and on until further notice.
Na Thursday kuna maandamano tena, mtarudi ama ni tu alafu mmeachana nayo?
No, we are obvious we have to come back. Hii ni beginning. This is just the beginning. Hii unaona ni utangulizi tu. Ndio inajengwa, hii kitu inachemushwa. Uki compare the other ones and today it is a bit hot. So hii ya Thursday it will be more hotter. And as it is the time is going, maandamano inakuwa more hot. And we are very much ready to face anything. And if they dare touch Baba, that one will be worse. Hiyo there is no Kenya. Wakiguza Raila, hii hakuna Kenya.
Na kwa uchumi, mambo ya uchumi, unaona aje mambo ya uchumi? Imesoroteka ama inakuwaje?
Actually imesorotesa na that is our intention. Tunataka uchumi haribike kabisa, maana wezi wawili ambaye ni William Ruto na Gachagua ndio wameanza kuharibu hii uchumi. Sasa tunataka uchumi haribike kabisa mpaka walee, na hiyo ndio our intention of this maandamano. Uchumi lazima iharibike.
Na tuliona pia baba alisema anataka server ifunguliwe. Mambo ya server, kuna maoni gani kwa mambo ya server?
You know, without opening of the server, there is no peace in Kenya. We are not going to relent. We are not going to go down when that server is not open, because the server is our property in Kenya. That server is what Ruto is claiming that he won the election. And that server is what contained the result. So if anybody, anywhere, be it William Ruto or anybody, want peace for this nation, hata kama ni maaskofu na kadhalika, afungue hiyo server. Na kama hawajafungua hii Kenya, itabidi international bodies kama US na kadhalika ambayo walimweka kwa uongozi wakuje wafungue server, na wasipofungua server hii maandamano bado itaendelea.
Sasa unajaribu kusema kwamba Azimio waliibiwa.
Obvious. If we have four commissioners, Wananchi power.
Hiyo ni sawa kabisa.
If we have four commissioners, that is forming the IEBC.
Power.
And the role of Chebukati was to declare the result. And the result was a consensus between the seven commissioners. Out of the seven commissioners, four were supporting Baba's victory. Two were supporting hiyo Chebukati agenda. Sasa, who was the majority according to you? The majority is us, the Azimio, we won. If you are contradicting our victory, why can't Ruto come clear and contradict publicly that Raila did not get 8.9 votes that we are announcing? Why is he silent over it? He knows very well that is our result and we won.
Sawa sawa, jinsi mmesikia ni watu wa Migori wameongea, na huo ni chairman wa bunge la wananchi amesema kabisa maandamano itafanywa mpaka ile siku ambayo Ruto atatimiza ahadi zake.
Hivyo.
Reporting live from Blackman Studios is the boy Brian Ochieng.